The requirements, TSC watajua vile huwa wanafanya.
Yeah.
Yes.
And now let's dive that is into the national news. CBK grapples with aging staff. And they're saying over a third of the Central Bank of Kenya employees are approaching retirement age. That is what the Senate committee told. And the Central Bank of Kenya, the CBK, is struggling with aging workforce. More than a third of its staff is approaching retirement age. That is what they said. And they're saying of the bank, that is 1,311 employees and 450, 1,311 employees. Kwa hiyo 455 are between the age of 51 and 60. That is out of the 1,311 employees. And then to continue with that, and the majority of the senior staff will be retiring soon.
Okay.
So could we say that it will create room for employment ama kuna gap itaachwa?
Hiyo ni kitu ambao wanafaa waangalie because hakuna gap inafaa iachwe pale, because hawa ambao that is wameenda kufikia their retirement age, inamaanisha that is the system imekuwa ikijua. So kile kitu wanafaa wafanye ni preparation. Hawa wakiondoka ni akina nani hawa wataweza kufanya nini kuingia pale, ili sasa kule chini kuweze kuwa na hizo nafasi ambazo zitaweza kupatikana.
And they're saying this means that around 34.7% of the workforce is approaching retirement age in the coming years. The situation could be even worse as another 26.4% of staff is between the age of 41 and 50. Yeah.
So hiyo ni kitu unajua. Now the other challenge is kuna sheria fulani ambayo iko kwa that is recruitment ya government. Ukiattain the age of 45 years and above, it's very hard to be employed permanent, eh? That's why unaona so many institutions saizi wanaajiri watu na contract, because unaweza kuwa maybe uko at the age maybe of 46, 47 na maybe uko na hiyo capability. So that's unaona kuna ile formation ya contract ambayo iliweza kukuja pale ambayo imekuwa that is ikiangaliwa. So what they need to do is now also now to ensure that wame implement hiyo, because up to now we can see there are people in government ambao wamefikisha their retirement age na bado wako pale.
Bado wako. What if employing a younger workforce?
Yeah, they're supposed to do that because unajua kuna ile transition. Unajua kuna wale ambao mnafaa mwachie pale, and especially sasa kama in those departments, you need now the fresh mind, younger minds ambazo ziko pale.
Energetic.
Na pia inakuwa unajua sasa kulingana na wakati unafanya application unaambia experience, so this is the time kama kuna nafasi yenye ambayo imepatikana, pia uweze kupatia that experience. Na kulingana na vile huwa, kwa sababu hiyo vacancy ikiwa pale kunakuwa na the release of application. So wale ambao wamekuwa pale ndio wanafaa wanasonga pale, ndio kule chini kuweza kupatikana nafasi.
Okay, so before to